Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Naam, hii ni Maswa Digital TV. Karibu sana mtazamaji wetu. Nikwambia tu kwamba kama hujasubscribe basi huu ni muda wako mwafaka kabisa. Subscribe ili kusudi uwe wa kwanza kupata habari zote za kimichezo. Lakini bila kusahau kushare kwa wana na washikaji wote ambao wanafuatilia masuala mazima ya kimichezo. Lakini pia unaruhusiwa kutoa comment ili kusudi mambo mengine yaweze kwenda vizuri. Ushauri tunauhitaji, lakini pia hata pongezi kwa pale ambapo tunafanya vizuri. Asante na leo karibu sana kwenye tetesi za usajili. Baada ya vuta ni kuvute, hatimaye uongozi wa Dar es Salaam Young Africans umethibitisha rasmi kuachana na aliyekuwa mchezaji wake, si mwingine ni Feisal Salum Abdallah, ambaye kwa taarifa iliyotoka hivi sasa ni kwamba tayari Dar es Salaam Young Africans wameshafikia makubaliano na Feisal Salum Abdallah atajiunga na Azam FC kwa sababu ndo timu pekee iliyopeleka ofa. Klabu ya Dar es Salaam Young Africans inamtakia kila laheri mchezaji Feisal Salum Abdallah katika majukumu yake mapya na klabu yake mpya. Kupitia ukurasa wao wa Dar es Salaam Young Africans wameandika kuwa uongozi wa klabu ya Young Africans unapenda kuutaarifu umma kuwa umepokea ofa kutoka klabu ya Azam FC ya kumuhitaji mchezaji Feisal Salum Abdallah baada ya mazungumzo ya pande zote mbili na kwa kuzingatia matakwa ya kimkataba kati ya klabu na mchezaji, uongozi wa Young Africans Sports Club umefikia uamuzi wa kumuuza mchezaji huyo kwenda kwenye klabu ya Azam FC. Mchezaji Feisal Salum Abdallah ameuzwa kwa dau ambalo halitawekwa wazi kutokana na makubaliano ya pande zote mbili. Feisal ataungana na timu yake mpya baada ya makubaliano binafsi na dirisha la usajili kufunguliwa rasmi. Uongozi wa klabu ya Young Africans klabu unamtakia kila lenye heri Feisal Salum Abdallah katika majukumu yake mapya. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano tarehe 8 mwezi wa 6 2023. Asante kwa kuendelea kutazama, na hii ni Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili kusudi uwe wa kwanza kupata habari zetu. Paul Yohana.